Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Oh, kila jicho litamwona na kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa kwamba huyo ndiye Bwana. Yeah, anakuja Yesu. Wapendwa, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Yesu anakuja na mawingu. Yeah, kila goti litapigwa. Yeah, amen, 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 amen.
Leo tulikuja kwa ajili ya ile kesi ya kuuawa kwa mtoto ambayo tulishtakiwa au nilishtakiwa tena mimi kwamba nimetoa taarifa za uongo kwa kusema aliyedai kwamba amemuua mtoto amesema kwa njia ya simu, mimi nikiwa nasikia kwamba alifanya hivyo ili kunituliza. Kwa hiyo kesi ile ilibadilika, mimi ndo nikawa mshtakiwa, na upande wa serikali au upande wa jamhuri walishatoa ushahidi wao. Kwa ilifika hatua ya sisi kutoa utetezi wetu, kwa sababu mahakama ilidai kwamba ushahidi wa upande wa jamhuri unahalalisha mimi kuwa na kesi ya kujibu, licha ya kwamba ushahidi wenyewe ulikuwa unasema mtoto ninayemlalamikia mimi ni wa kiume mwenye miaka 13, wakati uhalisia mimi mtoto wangu alikuwa wa kike ambaye ndio nilalamikia, lakini ni ushahidi ambao yule niliyemtaja kwamba ndiye aliyesema, ambaye ndo alisema nilimsemea uongo, hakutoa malalamiko yoyote kwamba nimemsemea uongo polisi wala mahakamani, ambaye alionyesha kulalamika kwamba ndiye niliyemtaja jina ni tofauti na lile nililotaja ambayo lipo pia kwenye karatasi ya mashtaka, lakini bado mahakama ilisema una kesi ya kujibu. Kwa muda wote tumeshindwa kusema chochote, kwa sababu kwanza hali ya afya haiko nzuri, lakini kwa sasa tumeambiwa kwamba haijalishi utakuwa na ugonjwa wa aina gani, pengine ukate kauli. Kama umekata kauli na madaktari wamethibitisha kweli huwezi kuongea, aidha kwa kuzimia au kwa kufariki, ni hilo tu litakalo kufanya usiongee mahakamani. Hakuna aina ya sababu tena itakufanya usiongee. Kifupi ni kwamba tumelazimika kukabidhi barua za ripoti ya madaktari ambayo imeelezea hali ya miili yetu, ya mwili wangu, na kwamba siwezi kufanya nini na nini, sitakiwi nikae mahali kwa zaidi ya dakika 5, 10 na mpaka pengine nitakapokaa sawa. Zaidi ya hayo, kwa sababu sasa sifanyiwa operation na Baadhi ya matibabu yaliyokuwa yanaendelea mahali tulikuwa na picha zake. Nimekabidhi picha hizo. Hata hivyo, mahakama imesema kwa sababu muda wa usikilizwaji wa kesi husika umeshapita, barua ya daktari, picha zinazoonyesha hiyo operation havitoshi kufanya wewe usijieleze, usijibu mashtaka yako mahakamani. Tuombe Mungu. Kwa sasa kesi imeahirishwa hadi tarehe 18 mwezi wa 6 kwa sababu kwanza mawakili ambao walikuwa wanatuwakilisha wamejitoa. Nadhani ndio sababu kubwa iliyozingatiwa leo kwamba mawakili pia waliokuwa wanatuwakilisha wamejitoa. Kwa tumeomba tupate nafasi ya kutosha kutafakari, pata wakili mwingine, au kama sivyo tutajiwakilisha au nitajiwakilisha mwenyewe. Kwa hiyo sababu kubwa iliyozingatiwa si ya matibabu, si ya ugonjwa. Kubwa iliyozingatiwa ni ya wakili kujitoa na kupewa nafasi hiyo sasa, kwa sababu imechangamana na kutakiwa kuripoti katika kituo cha polisi Dar es Salaam. Kwa hiyo imelazimika pengine kutoa nafasi au mahakama imetumia busara kutoa nafasi pana kidogo ya wiki 3 hadi tarehe 18 mwezi wa 6, sababu wakati huo sasa tutakuwa tumeshaitikia wito wa polisi Dar es Salaam, na pia tutakuwa pengine tumeangalia baadhi ya matibabu ambayo yanaweza walau yakaongeza mwili kuimarika. Zaidi ya hayo, natumia nafasi hii kutangazia umma kwamba panapo majaliwa, Mungu akipenda, tutakuwepo Dar es Salaam huenda siku ya Jumatano. Tutakuwepo Dar es Salaam na tutaripoti kwenye kituo ndani, kesi iko kwenye Ilala, wilaya ya Ilala. Ndio kituo cha polisi nadhani cha kuripoti pale, jina lake limetoka kidogo, lakini kwa wafuatiliaji wa karibu tutawatangazia kituo ambacho tutaenda kuripoti pale. Watu wote walioko Dar es Salaam na mkoa wowote wanaotaka kushiriki taabu pamoja nami, walau kuonyesha wako pamoja nami kwa njia yoyote, nawakaribisha wakati huo nitakaokuwa nikiripoti hapo Dar es Salaam. Lakini pia ikumbuke kwamba natumia gharama za aina mbalimbali kuhakikisha nafika huko. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye mapenzi mema anayetaka kushiriki taabu pamoja nami, najua tusema kushiriki taabu sio lazima tushinde yanayotukabili. Hata Yohana au Yesu, Yohana alipokuwa amekamatwa, Yesu alimzungumzia tu, hakumwokoa, lakini alimzungumzia tu. Kwa hiyo kwa vyote vile, mtu yoyote unaweza ukatimiza wajibu wako ikiwa utatoa fedha zako, utahudhuria pale nitakapokuwepo, ukatimiza tu wajibu wako, ukawa sehemu ya historia ya mapito Haya ambayo Mungu ameyaandikisha duniani kupitia maisha yangu. Na zaidi ya hayo, niweze kutoa wito huu muhimu sana kwa mamlaka mbalimbali na watu mbalimbali, ya kwamba mimi sisemi maneno yoyote kwa sababu nina mpango wa kumuudhi mtu au nina chuki na mtu. Ni kweli natumia maneno makali, lakini ikumbuke kwenye Biblia kuna maandiko yametutaka tuonye, tukaripie, tukemee. Kukemea au kukaripia hakuna tafsiri unamchukia mtu huyo, unataka visa na mtu huyo. Ukishatumia neno kukaripia au kukemea, manake tumia sauti na lugha ambayo si ya kawaida. Manake sauti na lugha za kawaida mtu huyu haoni ukubwa wa kosa lake. Kukaripia, kukemea, tumia sauti, tumia lugha itakayofanya mtu huyu ashtuke, ajue ukubwa wa kosa lake. Hivyo mtu anayefika kwenye levo ya kukaripia au kuonya si tafsiri ya kwamba ana uadui au anamtakia mabaya mtu huyo anayemkemea au kumuonya. Lakini kwa mujibu wa sheria, ni chochote utakachoongea kwa mtu akiamua kukiita kiliniudhi au nitusi, anaweza kukushtaki kwa hicho. Isipokuwa ninachosema ni kwamba yeyote utakayemshtaki mtu wa Mungu akapata madhara yoyote, ujue unaingia kwenye historia ya kuhusika kwenye kifo chake au madhara yake. Na ikumbukwe na nakumbusha, waliomhukumu Yesu, waliompiga Yesu, walioshangilia wakati wa kuuawa kwa Yesu, wote waliingia kwenye orodha ya waliomuua Yesu. Kwa yeyote atakaye halalisha mimi kuteswa zaidi ya hapa, kufungwa zaidi ya hapa, ya kifungo kile ambacho nilifungwa, kuumizwa kwa namna yoyote zaidi ya hapa, na mwisho wa yote nikafia hapo, nikapotelea hapo, au nikaja kufa wakati fulani baadaye, ni vema afahamu kuwa yeye pia atakufa, kama Lazaro walivyokutana na Ibrahim wakati fulani baadaye. Nina uhakika tutakutana baada ya wewe kujitambishia kwamba tumemuonyesha, tumemkomoa, tumemtuliza, kwa sababu hiki ninachokifanya ni agizo la ubinadamu. Panapokuwa na upotoshaji ama namna fulani ya kuonea watu, kudhulumu watu, panatakiwa wepo mhubiri ambaye atanyosha mapito ya Bwana, atanyosha lula, atasema jambo hili ni baya sawa na ubaya ulivyo. Hiki ambacho mimi nakifanya ni wajibu. Wahi kuimba wimbo nikasema kazi yangu ikiisha naweza nikafika mwisho kwa kazi hii, lakini nitakapofika mwisho, ujue na wewe kwa kazi yoyote utakayokuwa umefanya utafika mwisho. Lakini sio mwisho tu ule wa kufa. Unaweza usife na kwenye maisha haya tu Mungu akatokea akakulipa wewe peke yako, sio ule tu mwisho wa baada ya kufa. Natoa angalizo kwa yeyote unayoshiriki kwa namna yoyote katika mateso na maumivu haya. Jua tu jambo moja, uko mwisho wa kila kitu. Mimi ni nani? Baba zetu, baba zangu waliuawa, walifungwa magerezani, waliteswa, walikatwa kwa misumeno. Najua jambo moja, sijaiba cha mtu, sijaua mtu, sijadhulumu mtu, sina hatia. Nateswa kwa sababu ya wito mtakatifu wa Mungu. Najaribu kuutimiza wajibu wangu licha ya hatari kuongezeka, na mpaka dakika ya mwisho nitakuwa yule ambaye Mungu alitarajia niwe.
Kwa maana hii ni kwamba inawezekana watu sasa wanasema usiseme makosa ya watu, hubiri Injili, hubiri neno tu, usiseme makosa ya watu,
Usitaje majina.
usitaje majina ya watu. Nimekumbusha na naendelea kukumbusha. Biblia tunayoisoma inataja majina akina Yuda, akina Anania na Safira, akina Sauli, akina Petro kuwaita shetani. Ikumbukwe wale wana ndugu zao mpaka leo. Kama kutaja jina la mtu na makosa yake ni makosa, basi hakuna anayehubiri kwa kutumia Biblia hatakiwi kushtakiwa. Ikumbukwe kuto kusema kosa la mtu kama amelifanya hasa hadharani ni kufanya au kuhalalisha kila alichokifanya kwamba na wengine waige. Dunia inazidi kuharibika kwa sababu hakuna mtu anayeweza kusema huku hakuna njia. Hiyo siyo njia. Hayo sio mambo iliyopasa wanadamu yafanye. Mimi nitatimiza wajibu huo bila kujalisha nitaishia wapi. Mimi mahali popote palipopotoka ama ambapo hapatakuwa sawa, nitaweka au nitanyosha mapito hayo ya Mungu au ya Bwana. Kwa sasa mimi na miaka 41, nadhani tayari nimeshaishi siku nyingi kuliko mitume wa Mungu Yesu na Yohana ambao hawakuzidisha miaka 33. Na wengine walifungwa magerezani chini ya umri huo na kukaa siku nyingi na baadaye kufia huko. Hakuna shida yoyote kama maisha yangu yataishia hapa kwenye umri huu, ama ikaonekana sitakuwa na nafasi ya kuishi mahali wanapoishi wanadamu kwa uhuru na nafasi. Zaidi ya hayo, sema nitaendelea na wito huu, na mpaka hapa mnaponiona nina vitabu na barua ambazo nataka kuikabidhi mamlaka ama serikali, ofisi ya mkuu wa mkoa, kumpa taarifa ya baadhi ya mambo ambayo mimi najua kibinadamu hayatakiwi yawe vile, na naamini na sheria kwa sehemu kubwa haikuwa na maana watu wawe wanateswa vile, wanaonewa vile, wanadhulumiwa vile. Najua barua hiyo na kitabu hicho kinaweza kikaongeza hatari ya maisha yangu, kwa sababu sehemu kubwa ya mambo yalivyo sasa ni kwamba unaweza ukawa salama ikiwa huwezi ukafichua ubaya unaofanyika mahali popote. Wanasema shughulika na yako, acha mambo ya watu. Lakini kiukweli mtu mwenye ubinadamu, kama mtu mwingine amepata ajali hapa au anaumwa hapa au anaumizwa hapa, huwezi ukawa na raha, huwezi ukawa na amani. Wakati mwingine analia pale. Amani yako inategemea mtu mwingine aliye kushoto au kulia kwako, na yeye walau awe na nafuu ile ulio nayo. Mimi nadhani nitaishi kwa maisha hayo. Nitakapokuwa naumizwa mimi nitapiga kelele na kusema naonewa. Atakapokuwa naonewa, anadhulumiwa au anaumizwa mtu mwingine, nitapiga kelele, nitasema huyu anaumizwa au anaonewa. Ikumbuke kwamba ilisemekana mimi kila ninapoona kasoro mahali nasema moja kwa moja kwenye mitandao. Sasa awamu hii nimeamua kutumia njia ile ambayo imeshaurika, ingawa jinsi ya kukabidhi imekuwa mlolongo mrefu, lakini nimeamua kuandika kitabu na barua kuvikabidhi visomwe, na ikiwezekana wanipe majibu kama niliyoshauri, maoni yale ni sahihi au sio sahihi. Ndipo baadaye pengine nitakuja kutoa taarifa kwa undani ya niliandika nini hasa mle ndani. Lakini kama mimi sitakuwa na uwezekano wa kusema chochote kwa sababu ya afya yangu itakavyokuwa, uhai wangu utakavyokuwa, au mahali nitakapowekwa ambapo hawezi tena mwanadamu kuzungumza, basi naamini watoto wangu nitakuja kuyasoma na kuyazungumza yote niliyokuwa nimeandika kwenye vitabu na barua hiyo.
Tutaongea mengi wakati mwingine. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka mahakamani na magerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yonyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefiwa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho, mwamuzi wa haki, yu karibu kumlipa kila mtu sawasawa na anavyotenda, si kwa ile hukumu ya mwisho tu, bali hata katika maisha haya haya huenda mmoja mmoja anaweza akapata sehemu ya malipo ya wema aliyonitendea au ubaya aliyonitendea. Hii ni maana ya neno Maranatha. Asante.
Amen, hallelujah. Hey, amen, hallelujah. Hey, amen, hallelujah. Hey, amen, hallelujah. Yeah. Useme Mungu hayuko, nayo ilitabiriwa kwamba watasema Yesu naye ni muongo, kwani alisema atakuja, mpaka leo hajatokea. Watu watajikinai, kila mmoja atajifanyia atakalo, mwenye kuonea kuumiza watu, mwenye kuiba ndiye ataonekana kuwa ni mjanja wa mjini. Haleluya, nasema anakuja Yesu.
Leo tulikuja kwa ajili ya ile kesi ya kuuawa kwa mtoto ambayo tulishtakiwa au nilishtakiwa tena mimi kwamba nimetoa taarifa za uongo kwa kusema aliyedai kwamba amemuua mtoto amesema kwa njia ya simu, mimi nikiwa nasikia.
Yeah, amen, hallelujah. Yeah, amen, hallelujah. Yeah, amen, hallelujah. Yeah, amen, hallelujah. Anakuja Yesu. Yeah, anakuja Yesu. Yeah, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Oh, kila jicho litamwona na kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa kwamba huyo ndiye Bwana. Yeah, anakuja Yesu. Wapendwa, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Yesu anakuja na mawingu. Yeah, kila goti litapigwa. Yeah.